Semina ya FIFA kwa hawa tunaita matidi wa mashirikisho ya soka. Tanzania kupata nafasi ya matukio makubwa kama haya inatafsiri nini kwenye mpira wa Tanzania?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yote ndo ametuwezesha hapa, lakini pia niwashukuru viongozi wangu wa FIFA kwa kuweza kushirikiana na mimi kuiona Tanzania kwamba ni sehemu mwafaka ya kuweza kufanyia semina zao kama hizi. Hii ni semina ya ma technical director, hasa wengi wao wapya ambao wameajiriwa na mataifa mbalimbali, mashirikisho mbalimbali Afrika, lakini pia leo imeanza nyingine tena ya makatibu wakuu, ma general secretaries wako hapa. Hii ni heshima ambayo tunapewa Tanzania. Ujue kawaida wale watu, kuna methali ya Kiswahili inasema kwamba hatuheshimiani wenyewe. Hatuheshimiani wenyewe, lakini sisi duniani tunaheshimika, na ndio maana umeona ni jambo jema tena kuja hapa. Nadhani hili ni jambo wenyewe natakiwa mlitafsiri muone kwa nini wamekuja hapa. Ni Afrika nzima iko hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tunashukuru, lakini nishukuru tu kwamba tumeweka mazingira mazuri sisi kama shirikisho, lakini pia na wizara yetu ya michezo, kwa maana nikizungumza wizara ya michezo kwamba ni serikali. Sisi serikali yetu imekuwa inashirikiana na sisi na ni mfano mzuri katika Afrika kwamba serikali inashirikiana na federation. Lakini mjue kushirikiana ndio kuna kusababisha pia tufanye vizuri. Naona timu zetu zinafanya vizuri, tunaongoza, haijawahi tokea. Kwa hiyo sisi mahusiano mema na ambayo yanasababisha kuwa na mazingira mazuri ya kuweza kufanya shughuli za mpira, kuandaa timu zote zetu hizi. Lakini pia sasa hivi CHAN iko Afrika Mashariki, CHAN iko kwenye ukanda wa CECAFA. Leo ukiangalia log, ina maana table zile za magrupu yote manne, nchi za CECAFA ndio zinaongoza. Na sio kwamba tunaongoza kwa sababu sisi tunawahost, kwamba kwa sababu Kenya wanacheza kwao, Tanzania wanacheza kwao, Uganda wanacheza kwao, Sudani hawachezi kwao, wamecheza Zanzibar, lakini bado mmeona wanaongoza. Lakini ni jambo ambalo watu hawafahamu. CECAFA tumekuwa na mashindano mengi sana. Ingawa watu bado wanafikiria kwa sababu watu wakiona ile senior challenge haichezwi na Kagame haichezwi ndio vigezo yao, na wanawachanganya nyinyi generation mpya ambao hamkuona challenge wala hamkuona hizo Kagame za zamani. Kwa hiyo nyinyi wanawachanganya tu. Sasa sana mtu anasema nataka Taifa Cup, ukimuuliza Taifa Cup mara ya mwisho limechezwa lini hajui. Lakini kwamba sasa hivi sisi katika zoni yetu tunafanya mashindano mengi ya vijana, na ukiangalia timu nyingi ambazo zinacheza vijana wengi ambao wameshiriki kwa mashindano yetu ndio wameweza. Kwa hiyo sisi sasa hivi dunia inatuangalia kwa namna nyingine, inatuangalia kwa zoni yetu, lakini pia inatuangalia kama Tanzania. Nadhani nimeona juzi tumefanya draw pale, haijawahi kufanyika draw hapa ya Afrika, ilikuwa inafanyika Cairo au sehemu nyingine Afrika Kusini au wapi, lakini imefanyika hapa. Kwa hiyo yote hiyo ni kuona kwamba Tanzania tunaweza kufanya. Kwa hiyo sisi wenyewe tuheshimiane, tujisifu kwa kuwa Watanzania, tujisifu kwa kuweza kupata hizo nafasi. Nyinyi ndio mnaotakiwa sasa muwe mabalozi wazuri wa haya ambayo yanafanyika.
Umegusia kuhusu CHAN, lakini ukiangalia mashabiki wamekuwa wakijitokeza kwa uchache hususan kwenye michezo ambayo haihusishi timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars. Una kipi cha kuwaambia mashabiki wa Tanzania kuhusiana na CHAN ambayo iko hapa nyumbani?
No, sihi waende uwanjani, lakini mimi juzi nilikuwa naangalia mechi ya CHAN iliyofanyika Cameroon miaka 4 iliyopita. Kulikuwa na mechi wanacheza Namibia na Tanzania kule Cameroon, uwanja ulikuwa mtupu kabisa. Lakini sasa tusilichukulie hilo kwamba ndio kigezo, twende. Lakini pia na muda, unajua tumesema kwamba CHAN ni kama rehearsal ya AFCON, na kama tunafanya vizuri CHAN ina maana tayari 50% ya AFCON tushafanya. Sasa hizi changamoto tunazoziona hizi changamoto za time, sisi tulikubali kwamba opening iwe saa 2 usiku, Lakini sasa ile saa 2 usiku nayo tumeona ina changamoto zake nazo. Kwa hiyo tutakapokuwa tunafikiria wakati wa AFCON tutaangalia na huo muda ambao umewekwa. Mwenyewe mmeuona muda ambao upo sio rafiki kusema kweli. Labda ikiwa mechi moja tu kwa wiki inawezekana ikatokea kwamba hiyo mechi ni moja tu, haichezwi tena, ni zile za qualifier za kombe la dunia au nini ikichezwa muda huo. Kwa hiyo tutakuja tutazungumza na wenzetu pia wa CAF kuangalia jinsi gani ya kuangalia, ingawa kuna jambo pia tunaheshimu na watu wa media, yani media partners, broadcasting partners. Sasa nao kuweka zile time wanaangalia nao sehemu ambayo watu wengi ni waangaliaji au sehemu nyingi ambazo wamepata matangazo yale. Kuna jambo jingine mnaona kabisa pia sisi hatuna matangazo yote, hamna kampuni ya Tanzania au East Africa ambayo imetoa matangazo yoyote pale. Kwa hiyo matangazo huko hata kwenye TV ambayo yanaonekana kwenye hizo TV za wenzetu nje huko, labda ndio ambao wame contribute hela nyingi, kwa hiyo wanaweza wakadetect kwamba muda gani tunataka mechi ionekane, sijui umenielewa. Lakini kuna wenzetu Kenya wamecheza saa 9, umeona uwanja umejaa mpaka umefurika mpaka wamepigwa faini. Kwa hiyo ni vitu vingi tu tunajifunza. Kwa hiyo na nyinyi sio watu walaumu tu. Kwanza mimi watu tunaona wanalaumu kwamba federation haijafanya kazi yake. Sisi tushafanya kazi yetu, tumehamasisha nini, lakini pia kulikuwa na changamoto za mtandao kuhusu tiketi, nako pia zimeleta tabu hasa sana sana Zanzibar. Zanzibar umeona wawakilishi wanawanunulia watu wao, na ukipiga hesabu wale wanavyosema inaweza kufika hata 10,000. Ukipatikana 10,000 uwanja unajaa. Lakini katibu mkuu, waziri wamenipigia kwamba kulikuwa na matatizo ya kimtandao, kwa hiyo watu wanalipa wanashindwa kupata tiketi. Lakini wenzetu Kenya waliamua hiyo, wakaamua kuprint tiketi ambazo zikaleta matatizo. Nadhani CAF wamerudi tena wamesema Kenya hakutakuwa tena na tiketi ya kuprint, itakuwa ni tiketi electronic. Kwa hiyo nao pia tutatakiwa tujifunze sasa kwamba lazima tuende electronical, hata na kwenye ligi yetu tutajifunza, tuangalie kwamba tunafanya katika mambo gani.
President, kwenye CHAN hapo hapo, nakumbuka miezi kadhaa tu iliyopita nyuma uliweka msisitizo kwamba kwenye awamu yako, kipindi chako, makocha wazawa watapata nguvu kubwa zaidi kufundisha timu ya taifa. Jana Kwesi pia amesisitiza Waafrika wengine kuendelea kuonesha uhodari wa kuamini makocha wetu wazawa, kwa sababu kwenye CHAN sasa hivi makocha 16 kati ya 19 wote wanatoka barani Afrika, lakini si Tanzania tukienda mbali, kocha huyo wa kwetu ndio kocha kiujumla ukiachana michuano ya CHAN. Unaonaje kuona kile ambacho ulikiwaza sasa hivi kinaanza kuota mizizi maeneo mengine?
Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba maono yangu yalikuwa mazuri, kwa sababu kipindi changu tumejaribu, tulikuwa na makocha wengi wa kigeni na alikuwa tunajifunza. Kuna mambo mengi, labda tabia za wachezaji wetu na tabia za makocha wanaokuja, kwa maana ya culture yetu nini. Ni vizuri tukawa tunafahamiana, lakini pia ni jambo jema tukawawezesha makocha wetu. Sisi kwa bahati nzuri timu yetu hii ya CHAN ndio timu ya AFCON, labda wataongezeka tena wanne tu ambao wako nje, kwa hiyo wengine wote ni wa hapa. Kwa hiyo huwezi ukatenganisha hizi timu kuwa na makocha kwamba hii iwe na kocha huyu, kwa hiyo tunakwenda ni kocha huyo huyo. Na pia nimeona kuna mambo mengi yanazungumzwa kuhusu pia kocha wa timu ya wanawake nini, bado tunalifanyia kazi kuangalia kwamba tuangalie tunafanya kwa utaratibu gani. Lakini sisi tukifanya hivyo, kwa sababu tuko ndani ya chungu, tunajua kitu gani ambacho kinawezekana. Ni sawa sawa mimi nikija kwenye vyombo vyenu hivyo niseme bana, mimi nanunua kamera aina fulani, sina uzoefu. Kwa hiyo mwenye uzoefu wa pale kwenye mambo ya media atasema nanunua kamera hii ndio nzuri, iko hivi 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 na hivi. Lakini sasa basi bahati mbaya mpira kila mtu ni wa kwake, kila mtu mtaalam, kila mtu kocha, kila mtu nani. Kwa hiyo ni vitu hivyo inabidi tuheshimiane tu.
President, kwanza hongera kwa kauli yako, tunaona matunda pia kwenye timu ya taifa, makocha wazawa, lakini pia nimeona matunda ujio wa CHAN, kuna draw imefanyika, vitu vingi vinafanyika Tanzania. Nini ambacho mmekiona na semina hii pia, nini ambacho mmekiona mkikifanya kama long term plan itasaidia hivi vitu viendelee kuja zaidi, maanake isije ikawa baada ya AFCON 2027 tena vikatoweka vikawa mataifa mengine, maana tunatamani tena vije mara kwa mara.
Na semina hii.
Sisi nia yetu sio kwamba AFCON ina mzunguko, lakini pia mjue AFCON ni gharama kwa nchi. Kwamba au hata kombe la dunia ukisikia linakuja ujue nchi inatakiwa igharimie. Hii CHAN iko hapa ni serikali yetu imegharimia. Mkiona timu zimekaa hotelini, timu zinasafiri, ni serikali ya Tanzania imegharimia. Ukiona kule Kenya ni serikali ya Kenya imegharimia. Kwa hiyo tunaangalia nako. Tutafanya 27, ina maana kutakuwa na rotation inakwenda. Lakini kuna mashindano mengi, kuna mashindano ya wanawake, kuna mashindano ya vijana. Kwa hiyo vitu vyote hivyo tumefanya. Na tumeanza kidogo, tulianza under 17 2019 kama mnakumbuka. Tulikuwa na under 15 Zanzibar mwaka jana, ambao tukachukua ubingwa. Mwaka huu walifanya Ghana, nako tulikwenda tumechukua ubingwa kule. Kwa hiyo pia ukishinda, ukifanya vizuri, utaheshimika, utaleta hapa. Lakini miundombinu nadhani baada ya hii AFCON itakayokuja na maana tutakuwa na miundombinu mingi, lakini pia serikali ina mpango wa kuboresha viwanja. Kwa hiyo sisi baada ya labda 2027 tunaweza kuwa na viwanja hata zaidi ya 20. Umeona wametoa orodha. Sisi tuna viwanja vitatu tu pamoja na Amani. Morocco wana viwanja 20 na ngapi? Afrika Kusini wana 13. Wengine wana viwili, kimoja, lakini niwaambie katika ile orodha ikitoka tena baada ya 27, 28, 29 Tanzania tutakuwa na viwanja zaidi ya 6 ambavyo vinakubalika kuchezea mashindano. Ina maana ukishakuwa na kiwanja zaidi ya 6 unaweza ukahosti peke yako, wala huhosti na kwa kuwa co-hosting.